Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye na kitaaluma Nutrition Specialist. Njia rahisi ya kupata heshima kitandani ni kuwa na nidhamu jikoni kwa upande wa mwanaume. Hiyo ndio njia rahisi. Hakuna njia nyingine rahisi tofauti na hiyo. Wala sio kuwekeza gharama kwenye vidonge kama Viagra kwenye pharmacy, ni kuwekeza jikoni. Ukiweza kuwa na nidhamu jikoni, utaweza kupata heshima yako kitandani. Mada ambayo iko mezani, vyakula ambavyo vinatibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ndio mada ambayo iko kikangoni. Kwa hiyo kama umekuwa ukitafuta njia ambayo unaweza ukaitumia kujitibia tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume bila madhara ya aina yoyote, basi uko sehemu sahihi, uko sehemu salama. Na katika video nikusii tu uisikize mwanzo mpaka mwisho, utaweza kufahamu vingi ambavyo kwenda kwako hospitalini na kwenda sehemu nyingi hujawahi kuambiwa. Mambo makuu matatu kabla sijaendelea na kufahamisha wewe ambao unahangaika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Moja, uelewa ni hatua ya kwanza ya uponyaji. Pili, ambacho hujaambiwa kwamba ni kwamba dawa zinaokoa uhai, lakini chakula kinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili. Chakula kinafanya kazi kubwa kuliko dawa ambayo unaweza kutegemea. Kwa wale watu wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume, hakuna kidonge chenye muujiza ambacho kinaweza kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume tofauti na kile kidonge ambacho nakidharau kule jikoni, ambacho nitaenda kukuambia kwamba ni dawa gani ambazo unazidharau kule, halafu zile ndio ambazo zina muujiza. Ndio maana nataka nikwambia kwamba dawa zinaokoa uhai, lakini chakula kinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili. Cha tatu na cha mwisho ni kwamba wakati wa sasa si wakati wa kuendelea kuokoa watu toka mtoni kupeleka nchi kavu, ila ni wakati ambao nataka tuende juu kwenye chanzo cha mto, tujue kwa nini watu wanadondokea mtoni. Lazima tujue sababu, tuwe kwenye mzizi. Ukikalia kwenye dawa dawa dawa, huwezi kwa fiksi, huwezi kutibu chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na ndio maana leo kwa kutumia pointi zangu tatu hizo na kuomba unisikize. Hizo ni sababu zangu pekee ambazo nakuomba uweze kusikiza video hii mwanzo mpaka mwisho. Hii itaweza kusaidia kujitibia tatizo lako la upungufu wa nguvu za kiume pasipo kupata madhara ya aina yoyote. Hata kwa wale ambao hawana shida ya upungufu wa nguvu za kiume, wako vizuri, hii itaenda kuwafanya wao waendelee kujikinga na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ni kusihi tu support channel hii kwa kugonga subscribe na usisahau alama ya kengele pale. Usisahau pia kushare na wengine ili waweze kupata maarifa haya. Kumbuka wewe ni hatua ya kwanza ya uponyaji. Na pia kama utapendezwa zaidi, naomba usisahau kugonga like kwenye video hii. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Upungufu wa nguvu za kiume. Nimeshaleta video nyingi, lakini hii ni mahususi kwa ajili ya matibabu. Nguvu za kiume, ukiangalia asilimia 80 mpaka 90 ya wahanga wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, wengi kisababishi chao ni magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu. Kuchakaa kwa mishipa ya damu ni chanzo cha kuweza kuathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Ni chanzo ambacho kinapelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Asilimia 80 wanahangaika na hicho pasipo kugundua hicho kwamba ndio kisababishi. Wanaenda huko natafuta dawa, natafuta dawa, wanasahau kwamba dawa zinaokoa uhai, lakini chakula tunda ambacho kinaweza kurekebisha mifumo na kuikarabati iweze kufanya kazi vizuri kama inavyostahili. Sasa basi, kwa kuwa asilimia 80 mpaka 90 kisababishi ni matatizo ya magonjwa ya moyo, na upungufu wa nguvu za kiume ni dalili ya kwanza ya magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu, ni kufahamishe tu kwamba njia pekee ya kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni kuweza kuangalia vitu ambavyo vinaenda kurekebisha na kukarabati ile moyo na mishipa yake ya damu, ambayo tu njia pekee ya kuweza kurekebisha na kukarabati ile system ni kuhakikisha kwamba kuna kiwango kingi cha kemikali ambayo inaitwa nitric oxide. Nisikilize kwa makini kwenye nitric oxide hapa, hata kama yamkini huelewi.
Hauielewi, nitakuelewesha vizuri. Nitric oxide ni moja ya kemikali ambayo inazalishwa na zile seli zilizopo kwenye ukuta wa mishipa ya damu. Kazi yake ni nini na kwa nini una kila sababu ya kuhakikisha kwamba mwili wako unazalisha nitric oxide ya kutosha? Kazi yake ya kwanza, inasaidia kuhakikisha kwamba mishipa ya damu inaendelea kuwa na afya yake njema. Mishipa ya damu yenye afya njema ni mishipa tu ambayo inaweza kusinyaa na kutanuka vizuri. Kwa nini ile sifa ni muhimu sana? Ni kwa sababu hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba damu yenye hewa ya oksijeni, damu safi, inatiririka kuelekea kwenye uume wa mwanaume ya kutosha. Kwa hiyo ambaye damu yake inatirika kutosha, mwanaume huyu hatumtarajii kwamba uume wake utakuwa legevu ama utashinda kusimama, kwa sababu uume hauna mfupa, unategemea mtiririko wa damu ufike kule ndio iweze kusimama vizuri. Kwa hiyo kama yule ambaye haisimami vizuri, manake mishipa ya damu imepoteza ule uwezo wa kusinyana kutanuka, kwa maana kwamba mishipa ya damu tena haina uwezo wa kusupply ama kupeleka kiwango cha damu cha kutosheleza uume uweze kusimama vizuri. Kazi ya pili ya nitric oxide, inasaidia mishipa ya damu iweze kuteleza vizuri. Hii inasaidia damu iweze kutiririka pasipo kukwama mahali popote. Kazi yake ya tatu, nitric oxide ile ndio kemikali pekee ambayo inakuja kuzuia ile mishipa ya damu isiweze kutengeneza majipu ambayo tunaita ni plaques, ambayo kutoka kwenye mishipa ya damu, na hiyo kuweza kusaidia vitu visiwezi kukwama ama kuganda mahali popote na kuathiri mtiririko wa damu. Kazi ya nne, nitric oxide inasaidia zile seli nyekundu za damu na chembe sahani zisiweze kugandana ama kunatana na hivyo kuweze kushindwa kutiririka. Hii ni kazi ya nitric oxide. Sasa fikiria kama unakula vyakula ambavyo vinaathiri hii nitric oxide. Je, unatarajia kwamba hapo hapo unatarajia kwamba damu itirika kutosha, umeme usimame vizuri? Hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kwa sababu umeshaathiri mishipa ya damu kwa ujumla. Kwa tafasiri hiyo, ni bahati nzuri vya malighafi ambazo zinasaidia utengenezaji wa nitric oxide zote zinatoka kwenye vyakula. Tena nzuri zaidi, vyakula hivyo ni vyakula tu ambavyo vinatokana na mmea tu peke yake. Nyama haina uwezo wa kuzalisha nitric oxide, wala maziwa hayana uwezo wa kuzalisha nitric oxide, wala mayai hayana uwezo wa kuzalisha nitric oxide. Vyakula vingi vitokana na wanyama havina capacity hiyo ya kutengeneza nitric oxide. Ndio maana nakwambiaje leo ni kwa kuwafahamisha namna kujinasua na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna vyakula ambavyo vinafanya kazi ya kusaidia kutengeneza uzalishaji wa nitric oxide. Ni bahati nzuri vyakula hivyo hivyo pia vinasaidia kuhakikisha kwamba una kiwango kingi cha au kiwango stahiki cha homoni za kiume ambayo ni kwamba ni testosterone. Testosterone ndio homoni pekee ya kiume ambayo inakufanya mwanaume uweze kupata ujasiri. Ndio homoni tu pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata matamanio ya kufanya tendo la ndoa. Ndio homoni hiyo hiyo pia inakuja kusaidia kwamba ule mtiririko wa damu uweze pia kwenda vizuri. Ni vyakula gani hivyo? Namba moja, naomba nisikilize kwa makini. Ni vyakula ambavyo vina kiwango kingi cha kemikali aina ya nitrate. Nitrate. Na ni kama vyakula hivyo ni vyakula gani? Kundi hili ni mboga za majani zenye rangi ya kijani na mboga mboga nyingine, lakini mboga zenye rangi ya kijani kama mchicha. Ukija kuangalia tembele, ukija kuangalia hizo Chinese, ukija kuangalia hizi salad, ukija kuangalia na kuna tunasema kwamba hizi sukuma wiki na mboga nyingine zenye rangi ya kijani, bila kusahau majani ya maboga. Hivi vimesheheni kiwango kingi cha nitrate. Kwa sababu ya uwepo wa nitrate, hatumtarajii mwanaume ambaye anakula mboga za majani mara kwa mara hizi aina ya mboga za majani ni kwamba apate tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu hizi licha kwamba zina nitrate, lakini zina kiwango kingi cha flavonoids, kemikali hizi ambazo kazi yake ni kuja kuzuia mioto ambayo inasababisha na ulaji wa mafuta kupindukia, ambayo mioto inaharibu afya ya mishipa ya damu isiweze kufanikiwa. Tunasema kwamba hizi flavonoids zinazuia masuala ya inflammation kutokea kwenye mishipa ya damu. Kwa licha uwepo wa nitrate, bado pia ina vitu vingine kama hizi flavonoids.
Ilikuwa ni kundi la kwanza ambalo nasema wewe ambao unahangaika na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, mboga za majani ni zaidi ya Viagra iliyoko madukani. Ukiamua kuwekeza, usiwekeze kwenye maduka madawa, wekeza jikoni, wekeza kutoka shambani, wekeza, hakikisha kwamba unakula mboga za majani za kutosha kwa kila siku endayo kwa Mungu, mchana na jioni. Kwenye mboga za majani kuhakikisha kwa mfano vitu kama vitunguu, vitu kama vitunguu swaumu, vitunguu maji. Ukija kuzungumza habari za vitu kama hoho, vitu kama karoti na beta carotene. Ukija kuangalia vitu kama vitunguu vina hizi bado na zenyewe zina nitrate, wakati huo pia vina vitu kama citrulline, inakuja kusaidia bado kwenye masuala ya upungufu wa nguvu za kiume ambayo inakuja kusaidia afya ya mishipa ya damu. Ndio maana kuna baadhi ya lemons au tiba za kiasili ambazo zinakuwa zinachanganya vitunguu swaumu, si mdalasini, si wengine tangawizi. Vyote hivyo ni muhimu sana. Weka sehemu yako ya mboga iweze kuwa kombani. Kwa hiyo mboga majani ambayo ina vitu hivyo vyote ambavyo mchanganyiko ni zaidi ya Viagra. Kundi la pili, nisikilize vizuri, ni kundi jamii ya nuts na mbegu, yani jamii ya mbegu mbegu na njugu. Hapa kuna karanga, mbegu za maboga, korosho, ufuta, ukija kuangalia hata mbegu ya alizeti japo si kwa kiwango sana. Kuna mbegu za chia seed, kuna walnuts. Hizi ni muhimu. Kwa nini muhimu? Zina kiwango kingi cha kemikali aina ya arginine au amino acid aina ya arginine, ambayo arginine pia ni malighafi ya kutengeneza nitric oxide. Isitoshe pia kundi hili linakuja kusaidia homoni za kiume zinazalishwa vizuri na kutenda kazi ipasavyo. Sasa badala ya kusema kwamba wewe mboga yako ya majani ipikwe na mafuta ya kumimina ambayo ni source of inflammation na vitu vingine, matatizo mengi mengi, badilisha mafuta ya kupikia na uweze kuweka karanga ziwe sehemu ya kuunga mboga yako. Sasa ifikiria umekula chakula ambacho kina nitrate, wakati huo umeongezea na chakula kingine ambacho kina arginine, ambayo zote ni malighafi ya kutengeneza nitric oxide, ambao bado vyote vina hizi issue za flavonoids, hizi kemikali ambazo zimekuwa kusaidia kulinda afya ya mishipa ya damu, hizi shambulia vitu kama inflammation ambayo ni mioto ambayo inatokea kwenye mishipa ya damu. Wewe upungufu wa nguvu za kiume utasikia kwenye bomba, ama kama unalo utashangaa unaanza kurudi kwenye game vizuri. Kwa hiyo hili ni kundi la pili, jamii ya njugu na mbegu. Kundi la tatu, matunda. Matunda ni muhimu sana. Kundi hili vivyo vingi vimesheheni vitu vifuatavyo: kemikali aina ya citrulline. Citrulline ni malighafi ambayo inakuja kusaidia utengenezaji wa nitric oxide. Kwa hiyo citrulline imesheheni sana kwenye matunda kama tikiti maji, inaongoza kwenye matunda yote. Kuna hizi nyingine si ukija kwa zabibu na vitu vingine, lakini tikiti maji limekaa vizuri. Kwa hiyo matunda mengine kiwango hiki cha citrulline lakini kiwango kidogo sana, lakini matikiti maji inaongoza. Lakini kwenye matunda hapa kuna masuala ya potassium. Kwa hiyo unatarajia matunda ambayo hataki kubandwa kinywani mwa mwanaume mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume ni pamoja, namba 1 ni tikiti maji, namba 2 ndizi mbivu, namba 3 papai, namba 4 chungwa, namba 5 unaweza kutumia masuala ya apple na pears, bila kusahau matumizi ya limao. Haya matunda ni muhimu sana kwa mwanaume ambaye anapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu hizi zinakuja kusaidia katika uzalishaji wa nitric oxide, uwepo wa potassium inakuja kusaidia kwa masuala ya kucontrol kiwango cha pressure, kwa cha pressure inakuwa katika kiwango stahiki, lakini pia inakuja kusaidia katika kuhakikisha mishipa ya damu inakuwa na afya kwa njema kwa ujumla, bila kusahau kusaidia uzalishaji wa homoni za kiume hadi maarufu kama testosterone. Kundi lingine ambalo ni kundi la nne, tunakuja kuzungumza habari za jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko ni muhimu sana kwa mtu ambaye anapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kundi lingine masuala ya nafaka, baada ya mtu kusema kwamba atumie sembe, atumie ugali dona, atumie vitu mtama, na masuala ya ulezi kwa wale ambao anaweza kutumia. Na kundi la mwisho ni jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi na ndizi za kupika. Tunaweka kwenye kundi hili hili. Kuna makundi haya ambayo ni mataji yote yanafanya kazi, lakini yakiwa yanaongozwa na kundi la mboga za majani ni hatari sana au ni nzuri zaidi katika kupambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume, ikifuatiwa na jamii ya njugu na Na mbegu ikifuatiwa na matunda. Haya makundi matatu ni best, ni tiba tosha kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tunakuja kuongezea na haya makundi yaliyobakia mengine matatu ambayo ni jamii ya kunde, nafaka na jamii ya mizizi. Sasa ili uweze kuona matokeo ya vyakula hivi ambavyo nimevitaja, kuna vyakula lazima ukubali kuachana navyo. Vyakula vyote ambavyo vinaingilia uzalishaji wa nitric oxide, vyakula vyote ambavyo vinaathiri afya ya moyo na mishipa ya damu, na vyakula ambavyo vinaathiri uzalishaji wa homoni za kiume, kabidi ukwepe hivyo vyakula. Ni vipi hivyo? Nisikilize kwa makini. Moja, vyakula ambavyo vimesheheni mafuta na uganga ambavyo ni kama nyama, maziwa na mayai. Vyakula hivi kama kweli unapambana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni kabidi ukwepe, kwa sababu vyakula hivi ndio ambavyo vinachakaza mishipa ya damu. Lakini vyakula hivi hivi ni vyakula ambavyo vinasababisha mafuta kuwa mengi kwa afya ya moyo na kusababisha kutengeneza kwa vimbe kwenye mishipa ya damu. Vyakula hivi sio vizuri sana kama unapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Huwezi kupata damu ya kutosha, huwezi kuwa na homoni za kiume ambazo ziko katika level ambayo ni nzuri, hususan kama unapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Hili kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni lazima ukwepe mafuta ya kupikia. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba utumie mafuta ya kupikia kama alizeti na mafuta mengine ambayo wamekuwa kusema kwamba ni mazuri, wanapa sifa nyingi kweli kwamba ni mazuri sana. Hapana, hatuna mafuta mazuri ambayo yameshawahi kutengenezwa. Kwa sababu kama sukari ni mbaya, wanasema sukari madukani ni mbaya, kwa nini mafuta yale yale ambayo yenyewe tumefanya pia processing? Kwa sababu kiasili hakuna mmea ambao unazalisha mafuta. Kama ni mafuta ya alizeti, tuna mmea ambao unazalisha mbegu ya alizeti na sio mafuta ya alizeti. Na mafuta yanapokuwa yako kwenye mbegu ile halisi, yanakuwa yamelindwa na baadhi ya kemikali ambazo ni flavonoids na vitu vingine na vitamins ambazo na hakikisha kwamba ile mafuta haleti madhara. Madhara yanaanzia pale tunapoanza kufanya mchakato kutupa mbegu na kuchukua mafuta tu peke yake. Kwa hiyo mafuta sio mazuri. Kwa hiyo baadaye usema kwamba tumia mafuta ya alizeti, tumia mbegu ya alizeti. Kama unataka kutumia mafuta ya karanga, tumia karanga kama karanga. Twanga, weka kwenye mboga ile ambayo unataka kupikia. Ni kitu cha kufahamu. Kwa mafuta ni ya kuepuka. Tatu ni wanga mbaya. Matumizi ya wanga mbovu ambazo nyingi sio za kiasili. Mfano matumizi ya sembe, watu wengi wanakula sembe badala ya dona. Sembe sio nzuri kiafya, inachakaza mishipa ya damu. Kuna masuala ngano iliyokobolewa ambayo unakutana kwenye chapati, mikate na mandazi. Hii vyakula sio vizuri kwa kwamba wanapambana shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwenye kutumia mandazi tumia viazi, kwenye kutumia chapati tumia mihogo, tumia magimbi, tumia ndizi za kupika. Inakuwa ni mbadala wa vitafunwa hivyo. Hauna haja kupambana na masuala ya ngano iliyokobolewa. Hakuna hiyo sababu kabisa kama unapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kuna masuala ya juisi hizi, kula tunda na sio juisi. Hizo juisi za matunda, kula tunda kama tunda kwa wewe ambao unapambana shida ya upungufu wa nguvu za kiume, itakusaidia. Kuna masuala ya soda aina zote, epukana nazo kwa sababu ni wanga mbaya. Kuna masuala ya pombe, bila kusahau masuala ya pipi, biskuti, ice cream. Hivi makundi makuu matatu ni hatarishi sana kwa mwanaume ambaye anapambana shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Yamkini unaweza kuchukua taratibu wowote ambao anaweza kuwa ni mzuri sana kupambana shida ya upungufu wa nguvu za kiume, yamkini usipate matokeo kwa sababu tu vyakula hivi bado unavipenda. Kama unapenda kunywa soda, basi kunywa, kubali kwamba utaenjoy ladha ya soda, lakini si kupewa heshima kitandani. Ndio maana nikaanza kusema njia rahisi ya kupata heshima kitandani ni kuwa na nidhamu jikoni. Hakikisha unakula vyakula ambavyo vingi ni vya kiasili ambavyo vinatokana na mmea, kwa sababu hivyo ndio vina uwezo wa kupambana na mdhezi na tatizo ama kisababishi cha upungufu wa nguvu za kiume ambayo ni magonjwa ya moyo na magonjwa ya mishipa ya damu almaarufu kama atherosclerosis au magonjwa mengine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nilihitaji kukufahamisha kwa upande wa leo. Nikukumbushe tu kwamba uelewa ni hatua ya kwanza ya uponyaji, dawa zinaokoa uhai, lakini chakula kinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili. Chakula pekee ndio kitaweza kurudishia ile sisimu yako iweze kufanya kazi ipasavyo na sio kitu kingine. Inachukua muda gani? Jaribu ndani ya mwezi mmoja utaweza kuona matokeo ambayo mwenyewe huja utashangaa namna ambavyo utaweza kufanya kazi vizuri. Pamoja na vyakula hivi, jitahidi kufanya mazoezi, ni vizuri zaidi. Mazoezi kama kutembea kwa miguu, kuendesha baiskeli, kufanya jogging, haya mazoezi ni muhimu sana kwa sababu mazoezi haya pia yamedhibitiwa kusaidia katika uzalishaji wa nitric oxide.
Na uzalishaji wa homoni za kiume alimaarufu kama testosterone. Kwa leo naishia hapa, tuonane kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.